Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning. We are back again with Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, tumerudi tena na maombi ya wafanyakazi.
As the program itself says, Workers' Prayer, we are going to pray for the workers.
Kama kipindi chenyewe kinavyosema, maombi ya wafanyakazi ndio tutakaokwenda kuwaombeeni.
But before we pray for the workers,
Lakini kabla ya kuwaombea wafanyakazi,
we have a very strong movement for you this coming Sunday.
tuna hili kusudio lenye nguvu kwa ajili yako Jumapili hii.
After we read these verses, we are going to understand why we are having this movement.
Kwa hiyo baada ya kusoma kifungu hichi cha Biblia ndio tutaelewa kwa nini tuna hili kusudio.
62 of Psalms, verse number 5 and 6.
Zaburi 62 mstari wa 5 na wa 6.
My soul waits silently for God alone, for my expectation is from him.
Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa utulivu, maana tumaini langu hutoka kwake.
He only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be moved.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika.
David was a man who faced many problems more than anybody in the Bible.
Daudi alikuwa ni mtu ambaye amekutana na matatizo mengi zaidi ya mtu mwingine yote kwenye Biblia.
If there is anyone in the Bible who is synonymous with problems, it's David.
Yaani kama kuna mtu ambaye alipatwa na matatizo mengi sana ni Daudi,
But he always overcame.
lakini kila mara aliyashinda.
Problems did not shake him, did not put him down.
Matatizo hayakumtikisa wala hayakumshusha chini.
And here he's showing us why.
Na hapa anatuonyesha kwa nini.
He said, God, God is my rock.
Anasema Mungu, Mungu ndiyo mwamba wangu,
I am on him. I will not be shaken.
kwa hiyo niko kwake sitatikisika.
He said, only God, only.
Anasema Mungu pekee.
Many of us, we get shaken by our problems.
Wengi wetu tunatikiswa na matatizo.
Why? Because we put trust
Ni kwa sababu ya nini? Tumeweka tumaini.
where there is no strength
Yaani tumeweka tumaini sehemu ambayo hakuna nguvu, kwa wanadamu, kwenye pesa, kwenye vitu vingi.
in human beings, in money, in many other things. That's why many people, they get shaken.
Na ndio maana watu wengi wanatikisika.
Maybe you are one of them.
Pengine wewe ni mmoja wao, unatikisika sasa hivi,
You are shaking right now. You think that you are going to lose your job. You know why?
unafikiria utapoteza kazi yako. Unajua kwa nini?
Because you have been trusting in your boss.
Kwa sababu umekuwa unamwamini sana bosi wako, na sasa hivi kwa sababu hakupendi tena, unaogopa utapoteza hiyo kazi.
And now because he doesn't like you anymore, now you are afraid that you are going to lose your job. He has been your support.
Yeye ndo amekuwa anakusaidia, lakini sasa hivi hauna msaada wake tena,
But now you don't have his favor anymore. You are afraid that any time you are going to lose your job.
unaogopa muda wote, saa yote unapoteza kazi yako.
Your trust has to be in God.
Tumaini lako liwe kwa Mungu.
We read on Sunday here for the people
Kwa hiyo tumewasomea watu Jumapili hapa
that those who trust in God,
kwamba wale wanaomtumainia Mungu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika.
they are like Mount Zion. They can't be shaken. And that was David, my friend.
Na huyo ndio alikuwa Daudi.
So we have to be like David.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe kama Daudi.
And this coming Sunday, that's what is going to happen to you.
Na Jumapili hii, kwa hiyo hichi ndicho kitakachotokea kwako, matatizo hayatakutikisa tena.
Problems will not shake you anymore. After the short break, we are going to pray for the workers.
Baada ya breki fupi, tutaenda kuombea wafanyakazi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Well, now we are back with a moment of prayer.
Kwa hiyo tumerudi sasa, ni saa ya maombi.
Hold your water, please.
Shika maji yako sasa,
My Heavenly Father, we pray right now for those who are participating of this program. It doesn't matter which side of the continent of the world they are from, but your hand reaches them right now. Maybe this person, my Lord, has been easily gotten shaken by their problems, by their situations. My Lord, at home, situation at school, situation in the business, situation at work. My Lord, just like David, the man that, my God, was synonymous with problems. If there is anybody in the Bible, we talk about problems, we think of, it is David. But he overcame because you were his support. He was with you and you were with him. And that's, my Lord, the proposal that your people, they have, my Lord, to have you as their support, so that wherever they go through, my Lord, they may not be shaken, but rather overcome. That's why we ask you to bless the water they have in their hands. Let this water become your power. Let this water become, Holy Spirit, your power living inside of them today, tomorrow, and forever. In Jesus' name, amen. Drink your water right now.
kunywa maji yako sasa hivi.
Be strong. Receive the strength of God.
Pokea nguvu za Mungu
And have a blessed day.
na uwe na siku njema.
Everything that you are going to be doing today,
Kila kitu ambacho utakuwa unakifanya leo, kwa hiyo kina baraka za Mungu.
it has the blessing of God. Tomorrow we are back. May God bless you. Bye-bye.
Kesho tunarejea tena. Mungu abariki. Kwaherini.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
And this is Workers' Prayer.